A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika shughuli hii adhimu, mama yetu ni mkubwa wetu Bi Halima, waheshimiwa mashehe wa mikoa mlioko meza kuu, Mheshimiwa katibu wa baraza la ulama, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, viongozi wa taasisi mbalimbali, maimamu, wakuu wa taasisi, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa mtiririko huo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, leo ni siku adhimu na kwa hakika tuna masikitiko makubwa kwamba tumebanwa na muda, tumebanwa na shughuli, lakini leo ilikuwa siku yetu, furaha yetu, kwa sababu hadhara inatufanya tutamani kuendelea kuwepo, lakini zile dhurufu ndo zinasema hapana. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Sheikh Isa Nasor ambaye amekuwa sababu ya sisi wengine kuwepo hapa. Mimi hii ni mara yangu ya kwanza kuja Singida katika hadhara hii ya hapa. Nimeshakuja katika maeneo mengine, lakini hapa nilikuwa sijajaaliwa, na nimekuwa nikimuomba Allah aniwezeshe, kwa sababu Al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid alipata kusema, jitahidini msiwe makaburi. Kwa kanuni, kaburi ndiyo inayezuriwa, iko pale inasubiri watu waende wakaizuru. Sasa na wewe ukiwa shekhe au ustadhi usiwe kaburi. Sheikh Isa Nasor sio kaburi, yeye hutoka na kutufata tuliko. Sasa akiwa na jambo ukiacha kuja, unaona nafsi inakusuta. Kwa takriban miaka mitatu ananialika ndugu yangu huyu, najisikia vibaya. Kwa safari hii pamoja na dhurufu, ratiba zimebanana, lakini tukasema tutafanya kila jitihada walau tutokee na yeye aturuhusu hata kama dakika hizi tatu aridhie. Lakini pia wanamuridi, inawezekana mmezoea hadhara za aina fulani, kwamba sisi tunapiga mpaka che qiyam, tunasimama saa 9 usiku. Sasa leo kwa dhurufu labda mnaona hali imebadilika, nitumie nafasi hii kwa niaba yake pia kumwombea radhi kwa wazee kwamba msione kwamba huyu kijana japokuwa shekhe wetu, lakini mbona akatuletea mapya. Ni kwa sababu ya mapenzi alionayo kwetu, akitamani na sisi walau tuhudhurie. Haya anayotaka Sheikh Isa niseme kwa kweli yanahitaji zaidi ya saa moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunatasharaf kuwa na wewe, tuna furaha kubwa kuwa na wewe. Na hapa niseme ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea haki za mtoto. Unajua mtoto anatakiwa kupatiwa haki kabla hajazaliwa. Yaani haki za mtoto, we baba unatakiwa uzitengeneze haki zake kabla hajazaliwa. Moja ya haki ya mtoto anayotakiwa wewe uitengeneze kabla hajazaliwa ni wewe kumtafutia mama bora. Yaani kwenye kuoa lazima uoe mwanamke bora mwenye dini. Hii ni haki watu wengi hawafahamu, lakini siku ya kiyama watoto watakuja kutudai. Lakini haki ya pili kwa haraka haraka, anapozaliwa mtoto, ziko nyingi. Mojawapo huwa ni ile atolewe adhana, aifanywe iqama na kadhalika. Lakini kuna haki inaitwa antuhassina isma, mtoto apewe jina zuri. Kama katika hili naliona jina lina maana. Mkuu wetu wa mkoa anaitwa Bi Halima. Halima kwa maana yake Halim, Halima, Halama, Halima, mtu mpole, mwenye maamuzi, mlezi. Lakini ukija kwenye tarehe, hadhara hii ni ya Sheikh Uwesu, lakini hapa tumemhudhurisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtume alizaliwa wapi? Makka. Akafia wapi? Madina. Yeye anaitwa nani? Muhammad. Baba yake anaitwa nani? Abdullahi. Mama yake anaitwa nani? Amina. Aliyemnyonyesha anaitwa Halimatu Saadia.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Majina yanaumba. Mmeona Sheikh Isa anasema Mungu asitoke hapa, maana yake mnyonyeshaji ni mlezi. E Mungu, mlezi huyu ya Rabbi, kwa baraka ya Sheikh Uwesu muinue. Kama ni fadhila mpe akiwa Singida, kama ni matukufu mpe akiwa Singida, kama ni kumjenga mjenge akiwa Singida, kama ni afya mpe afya akiwa Singida. Mola wetu usituondolee Halima Saadia.
Tumekazawa mwana yatima aliyemlea baba mama aliyemlea Halima aliyemlea
Tatizo dakika zangu zilizonipa zimeisha. Nirudi kwa sababu usije jamani, makatibu hapo sekretari asije akasema inakuwaje. Kwa ufupi nimalize wazee wangu. Sheikh Uwesu, huyu Sheikh Uwesu aliyetukusanya hapa amezaliwa mwaka 1847 na mwaka 1870 alisafiri kwenda Baghdad kusoma, lakini pia akapata fursa ya kumzuru Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Uwesu jaaka mustaghitha famudlahu yadaka al-kiram. Muhammad Uwesu jaaka mustaghitha famudlahu yadaka al-kiram. Sheikh Uwesu anaingia kwenye kuba la Sheikh Abdul Qadir Jilani akiwa nje amevua viatu. Sheikh Uwesu anamwita Sayyidi, anamwambia Uwesu jaaka mustaghitha, mlango umefungwa, kuba la Sayyid Abdul Qadir limefungwa. Anamwambia Uwesu jaaka mustaghitha. Wewe ukitaka dua mpaka utawadhe, mpaka uelekee kibla, mpaka ufanye nini? Sheikh Uwesu anamwambia Sayyid Abdul Qadir, Uwesu jaaka mustaghitha famudlahu yadaka alkiram.
Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli
ala Muhammad Muhammad
Uwezo ja, uwezo ja, kama zitagita zagita, kama zitagita zagita, famudlahu, famudlahu,
ذاك الكرام كرام ذاك الكرام كرام يا رب صل يا رب صل Asante, asante.
صلوا
Sheikh Uwesu anaonyesha karama, anaonyesha karama na anaingia kwenye kuba la Said Abdul Qadir, na Said Abdul Qadir anatoa mkono kumsalimia Sheikh Uwesu. Mwanaume huyo amefariki mwaka 1909 na kifo chake pale Barawa amekufa kwa kuchomwa moto. Ni mtu aliyeleta mabadiliko makubwa, ni mtu aliyetembea karibu dunia nzima, kwa sababu bara la Afrika amefika, kafika Zanzibar kwa kina Sheikh Omar Kullatain, watu waliompokea. Somo ninalotaka tuondoke nalo hapa, ningekuwa na muda nitaka leo kuzungumza Mtume Muhammad na uchumi. Mtume Muhammad na uchumi. BAKWATA chini ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, al-Mujaddid al-Asr, mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, anataka tuwe Waislamu wa maendeleo, tuondokane kwenye Uislamu wa kulalamika. Sheikh Uwesu miaka ya 1890 anakuja mpaka Zanzibar. Pamoja alikuwa mcha Mungu, lakini hakuja kwa kupaa, alikuja kwa ngarawa. Na maana alikuja kwa ngarawa, kilichofanya aweze kufika ni nguvu za kiuchumi, uwezo. BAKWATA network yake, mtandao wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni BAKWATA ndiyo chombo pekee Tanzania. BAKWATA ndiyo chombo pekee Tanzania kina mtandao kutoka chini mpaka juu. BAKWATA iko kila msikiti, kila kata, kila wilaya. Hakuna taasisi ya kisiasa, kidogo CCM tunaweza kupambana nao kwa network. Nasema kidogo kwa sababu msikiti wa BAKWATA viongozi wake ni 13. Viongozi sio wapenzi wa BAKWATA, viongozi sio waumini wa BAKWATA, viongozi. Sheikh Isa Singida ana misikiti mingapi? Hao ni BAKWATA msikiti. Ukija kwenye kata, kila kata ina viongozi zaidi ya 26. Kata Singida ziko ngapi? Wewe fanya hesabu mwenyewe kwa sababu una simu hapo. Halafu unaambie ni chama gani Tanzania, ni taasisi gani ina network kupitia viongozi kwa idadi inayoshinda watu wa BAKWATA. Sema tu. Mimi nimwambia mwenyekiti wangu wa chama pale Mwanza, nikamwambia mimi mheshimiwa mwenyekiti na misikiti 700. Siku nikiita mkutano wa viongozi wa BAKWATA fanya 13 mara 700. Alafu mkutano wako wa Chama cha Mapinduzi wajumbe mkutano mkuu mkoa ngapi? Kwa mtandao huo tunaweza kufanya mabadiliko na kuondoka kwenye unyonge. Mtume anasema alislamu ya'lu, Uislamu uko juu, wala yu'la alayhi, haukaliwi juu. Hebu tazama wanazao ya Muridi hapa tulipo, zaidi ya watu 1000 2000 tumekusanyika hapa, tunashindwaje kufanya maendeleo?
Yako maneno tunadanganyana kwamba adunia sijnul mu'min, dunia ni gereza kwa Waislamu, waljannatu lilkafiri, na ni pepo kwa watu wasiokuwa sisi. Yani eti wale wengine ndio wana haki ya kutembea na mabenzi, makuruga, Land Cruiser, ndio wana haki ya kuvaa suti, ndio wana haki ya kuvaa kanzu nzuri. Sisi eti ukivaa kiraka ndio au shekhe wetu, mcha Mungu bwana, hana matatizo huyu shekhe. Uislamu sio moyo unyonge. Uislamu sio maskini. Ukisoma vizuri Uislamu, tarehe ya Uislamu, wako maswahaba matajiri. Mswaleni Mtume. Wako matajiri maswahaba. Kwa hiyo ombi langu kwenye hadhara hii tukufu, eneo hili ningesimama nikasema sana, ni kuwanasihi Waislamu, hasa wanatwarika. Wanatwarika, tuondoe unyonge, tupitie umoja wetu na wingi wetu, na muunga mkono Sheikh Issa anapoanzisha miradi ya maendeleo. Tuachane na habari kwamba Uislamu ni kudhikiri tu. Tujenge mashule hizo zinazojengwa, tujenge mashule kuondoa unyonge kwa Waislamu. Hatuwezi kubakia watu wa kulalamika. La mwisho katika nukta ya maelezo yangu, naomba Waislamu tushikamane. Waislamu tushikamane. Innamal mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu al-jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sa'iru al-jasad bis-sahar wal-humma. Mfano wa Waislamu wa kweli kwenye kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kufanyana upole kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiugua, mwili mzima unaumwa, unakesha bila kupata usingizi. Ni ajabu Waislamu leo, baadhi vijana wa Kiislamu wako mitandaoni, vijana wa Kiislamu wako mitandaoni kwa mamia, Muislamu anashambuliwa, wao wamekaa kimya, na baadhi yao wana comment. Rais Samia Suluhu Hassan ni Mtanzania kwanza, lakini yule atakavyokuwa anayo dini yake, na hapa ndio nataka tuelewane, anayo dini yake. Mtu anachukua clip ya matusi aliyotukanwa rais wake anaishare kwenye magrupu. Mtume anasemaje? Sibabu muslim su. Ni maadili gani unamtukana mtu tena kiongozi? Sibabu muslim fusuq, unamtukana kiongozi. Wakati mwingine aibu, huyo anayetukana mwanamke anamtukana mwanamke mwenzie. Maumbile alionayo yule mwanamke, yule mama ndio alionayo yeye, lakini anayemtukana anaitwa mama. Mama huyu ndio aliyokuweka tumboni miezi 9. Tuache ile habari. Leo mchana Sheikh Kulukulu alizungumzia habari ya uchaguzi. Tujitokeze tukapige kura. Na ile ni agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri hafidhahullah, anasema tutoke tukapige kura, na wala sio siasa. Yaani ukizungumzia habari ya kwenda kupiga kura wewe shekhe, isitafsiriwe kama ni siasa, ni haki yetu. Mambo ya ujanja ujanja leo mashehe usizungumze siasa, wengine wanaongea. Mashehe usizungumze siasa, kuna nyaraka zinatoka. Tuumwe pale ambapo Muislamu anaposhambuliwa, na tunapompigania na kumtetea Rais Samia, hatumtetee kama Muislamu. Historia ya Uislamu katika nchi hii tumemtetea Mwalimu Nyerere. Sisi Waislamu, amesema Sheikh Mlewa kule Lindi wazee wa Kiislamu walimlinda Mwalimu. Kule Bagamoyo wazee wa Kiislamu walifunga somo na Mwalimu akafunga. Akaja Mzee Mwinyi, tulimwombea dua kama rais. Akaja Mzee Mkapa, tumemwombea dua, hatukujali Ukristo wake. Akaja Jakaya, tukamwombea. John Pombe kaja juzi hapa, tumemwombea. Mungu tu akumpa umri mrefu. Haiwi ajabu tukisema jamani, muombeeni Rais Samia.
Sio ajabu, wala sio kitu kipya. Sasa Waislamu nawaombeni, kila mwenye stashahada ya kupiga kura, siku ya kupiga kura atoke. Na hatuendi kupiga kumchagua Muislamu. Humu kwenye magombea yetu na madiwani wanagombea Wakristo, Budha, wanani, twendeni tukatimize haki yetu ya kikatiba na kumtii mufti wetu. Msoleni Mtume. Lakini kupambana, wewe ukiwa Muislamu, pambana na yeyote anayetaka kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Wala sio dini. Sio dini. Sio dini hata kidogo. Sio dini. Kwa hiyo niwaombeni Waislamu wale ambao wana stashahada. Kwanza vyama vya siasa vinakuja hivi. Kuna mfumo wa vyama vya siasa kuweka mikutano ya hadhara, kwenda kusikiliza. Nendeni mkasikilize. Nenda unasikiliza kwa watu, unapima nani ana maneno mazuri. Lazima utumie akili. Mtu ana wewe una mchungwa wako nyumbani. Mchungwa, tunaelewana? Una mchungwa unatoa machungwa, si ndio hivyo? Hapo anakuja mtu anakwambia tumepata mbegu bora. Tumepata mbegu nzuri. Ukate huu mchungwa, tupande mbegu nyingine itatoa machungwa 300 kwa mwezi. Huu ulikuwa unakupa machungwa 30 madogo haya. Sasa tuukate tulete mchungwa mwingine. Utakubali kama una akili timamu? Utakubali ukiwa na akili timamu? Utamwambiaje? Utamwambia nipe hiyo mbegu tupande na huu uendelee kuwepo. Walio wangu mmenielewa. Hatuwezi kuwa na mmea unatupa neema, unatupa baraka. Leo nchi yote inajengwa, leo nchi imetulia kwenye amani, nchi imetulia kwenye utulivu. Tunaweza kusafiri usiku, tunaweza kufanya shughuli zetu za maulidi ya Mtume bila tatizo. Alafu mtu anakuambia hii, hawa waliofanya hii amani ikawepo kwa miaka 60, hawa tuwaondoe, hawafai. Utakuwa hauqal. Tuambie waje, tunataka kuleta maendeleo, waje wawepo na hawa wawepo. Mswaleni Mtume. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe hadhara hii, na Mungu amuimarishe shekhe wetu Sheikh Isa bin Nasr. Huyu Sheikh Isa Nasr anatakiwa aandike tarehe, historia. Na leo niseme hapa, huyu ni Mmanyema, asitaki kurukaruka. Bibi yako anaitwa nani? Sema mwenyewe.
Habiba binti Mwamba, Habiba binti Mwamba
Nani? Habiba binti Mwamba. Kakuzalia nani?
kanizalia Nasoro bin Isa.
Mama wa baba yake ni Manyema. Nyinyi watu wa Singida, kila mkiswali farau zinaanzia Ujiji. Kubali msikubali, simtazame. Kuna kidume kinaitwa Khalid Sudi. Hapa Singida nani ya kunyonya maziwa ya Khalid Sudi? Singida hii. Nani ya kunyonya maziwa ya Khalid Sudi? Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil janna. Manyema. Sasa kila mkitoa historia, mimi nasikia watu wa Singida hamtaji Khalid Sudi. Hamtaji alaka yake na Ujiji. Leo mmeamua kutoboa. Wewe Manyema, hata wewe kujifanya wewe umezaliwa tu katikati ya mji wote, wewe Manyema. Hapo wa Manyema tuna siri katika nchi hii. Tuna siri katika nchi hii. Yule Sheikh Abubakar Zuberi nasema hadharani, mmoja wa mabibi zake Manyema, Sheikh Isa Shaabani Simba ni mfipa ubabani, umamani Manyema. Nenda Dar es Salaam utakuta msikiti wa Manyema. Nenda Iringa utakuta msikiti wa Manyema. Nenda Mwanza utakuta msikiti wa Manyema. Nenda popote Tanzania utakuta msikiti wa Manyema. Hata kule Bukoba wamebadilisha jina tu. Kule Use Swedi hata ujanja ujanja. Pale wanaita jarada la Mayunga. Pale Mayunga wanaita sasa wanaita msikiti wa Milele. Sio Milele, ule msikiti wa Manyema. Pale Mwanza sasa wanaita msikiti wa Raudha. Sio Raudha, msikiti wa Manyema. Dodoma huko msikiti wa Manyema. Sasa unajua mnapofuta tarehe mnajiingiza kwenye matatizo. Mnajiingiza kwenye matatizo. Andika tarehe shekhe na uhitaji wa Manyema. Manyema umetembea na Uislamu nchi nzima. Wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, Isa, mzee mmoja akiitwa Isa bin Salim alipotoka katika mji wa Omani akatua Zanzibar, ndiye aliyemuoa Habiba binti Mwamba, mama wa Kimanyema, ndiye aliyemzaa Nasoro Isa, na Nasoro Isa ndiye aliyenipata mimi. Kwa hiyo ni kweli asili ya Kimanyema ipo, na ndio maana umemwona huyu jamaa akichemka, amechemka Kimanyema, na mimi nikichemka huwa nachemka Kimanyema. Huwa mnajua eh? Kama nilivyochemka leo asubuhi hapa Kimanyema, mpaka Sheikh leo akaja kutuliza mzuka hapa, na bana, hebu tulizana kidogo.